Rais wa soka la Cameroon Samuel Eto'o ambaye pia ndo mmiliki wa takwimu za Africa Soccer Zone, na hii ndani ya mwaka 2025 imeweza kuwa surprise watu wengi, huku klabu ya Simba ikiweza kupigwa chini. Hatujajua ni kitu gani kwa uongozi wa Samuel Eto'o ambaye yeye ndo mmiliki wa Africa Soccer Zone katika takwimu hizo ambazo zimekuwa zikitolewa kila mwaka na kila msimu. Na klabu ya kwanza hivi sasa iliyoshika hatamu na kuonekana kabisa kwamba ndo imefanya vizuri kwa mujibu wa takwimu za Samuel Eto'o pamoja pia na management yake ya Africa Soccer Zone. Klabu ya kwanza ni klabu ya Pyramid FC ambayo imeshikilia nafasi ya kwanza, na klabu ya pili ni RS Berkane, klabu ya tatu ni Esperance de Tunis, klabu ya nne ni Orlando Pirates, klabu ya tano ikiweza kuwakilishwa hapa nchini Tanzania ambayo ni klabu ya Dar Young African. Hatujajua wameangalia ni kitu gani, kwa nini Yanga iwepo na Simba iweze kupigwa chini. Kwa hiyo hapa kidogo kuna changamoto. Na klabu ya sita ni Petro de Luanda, klabu ya saba ni klabu ya Al Ahly, klabu ya nane ni Mamelodi Sundowns na klabu ya tisa ni Singida Black Stars na klabu ya 10 ni Big Bullets. Hii imekuwa ni takwimu iliyotolewa na uongozi na management ya Samuel Eto'o ambayo inamiliki ukurasa lakini pia na takwimu za Africa Soccer Zone, na zimekuwa zikiendelea kutoa kila msimu na kila baada ya miezi kadhaa kuhusiana pia na timu jinsi zinavyocheza. Kwa hiyo huenda zikawa zimeangalia pia nafasi ambapo hivi sasa matokeo ya Pyramids, Berkane, lakini pia na the way ambavyo Yanga amekuwa akicheza na klabu ya Simba upataji matokeo. Kwa hiyo huenda ikawa imewafanya pia Yanga aweze kuonekana kuwa kwenye top 5, lakini pia na klabu ya Simba kutokana pia na jinsi ilivyoweza kucheza na hata mara mwisho iliweza kupata sare. Kwa hiyo huenda ikawa ni changamoto imeweza kuwafanya mpaka Singida Black Stars wameweza kuwazidi. Kwa hiyo ni moja kati ya takwimu ambazo zimeweza kutolewa ndani ya msimu huu mara baada ya michuano katika hatua za awali zilivyoweza kucheza.